Changamoto. Kama hata tuokoa, tuko tayari kufa. Kwenye kila promotion kuna changamoto inaanza kwanza. On every promotion a challenge begins. Unless you win against the challenge, you have a promotion. Watu wengi wanaogopa hatari, lakini huwa wanasema siku zote hatari sio kujihatarisha. Kuto kujihatarisha hata kidogo ndio hatari kuliko hatari zote. Niseme tena, hatari sio kujihatarisha, lakini kuto kujihatarisha hata kidogo ndio hatari kuu kuliko hatari zote. Taking risk is not a risk, but not taking any risk at all is the greatest risk on earth. Kule kukaa na kufika, hebu jaribu kuwaza, Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia mfalme, hatuabudu sanamu. Mfalme atasema, look here, nimewasha moto umechemshwa mara 8, mtaungua. Wanasema sio tu kwamba tunategemea Mungu atatuokoa, tuko tayari kufa. Mungu tunayemtumikia atatuokoa, lakini kama atatuokoa, potelea mbali. Can you do that? Unaweza kufanya hivyo? Hiyo ndio imani iletayo maajabu. Sio zile imani zile naogopa, naogopa, mtu amelala kwenye shimo, naogopa, hapa naomba likorobobosa papa baba baba baba, toka nje, roho unaye, anza kusema vitu hapo. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukizungumza wewe, Mungu amezungumza. Mungu amekaa kimya duniani kwa sababu wewe umekaa kimya. Mungu hasemi duniani kwa sababu wewe hausemi. Mungu hakemei duniani kwa sababu wewe hukemei. Ukitembea wewe, Mungu ametembea. Ukiona wewe, Mungu ameona. Ukisikia wewe, Mungu amesikia. Ukigusa wewe, Mungu amegusa. Ukihukumu wewe, Mungu amehukumu. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukifyatua wewe, Mungu amefyatua. Eti tunamsubiri Bwana atende. Bwana anatenda kupitia wewe. Ngeukie mwenzako, mwambie sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana.